Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Naam, hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middlesimba, jina langu naitwa Middlesimba. Habari kubwa duniani kuanzia siku ya juzi, jana pamoja na leo ni habari inayotoka huko nchini Afrika Kusini kwa Madiba, sehemu ambayo Zari the Boss Lady anakaa, sehemu ambayo Watanzania wengi wanapatikana huko, sehemu ambayo Wakenya wengi wanapatikana huko, sehemu ambayo watu wengi kutoka Uganda pia wanapatikana huko, sehemu ambayo watu wengi pia kutoka Rwanda wanakaa huko, watu wengi kutoka Kongo wanakaa huko, Nigeria wanakaa huko na Waafrika wengi sana wanakaa huko. Huko machafuko yametokea right now, hali si shwari kabisa, moto umewaka. Wa South Africa just assume Mwafrika anambagua Mwafrika mwenzake. Wa South Africa wamechafukwa na hawataki kabisa kuona wale investors ambao ni foreigners wana invest kwenye nchi yao. I don't know the reason behind, sijui hao watu wamekumbwa na kitu gani. Kiukweli ni kitu ambacho kinasikitisha, na sio wanawatoa kwa amani, no, wanachoma mali zao, wanawapiga pia wengine mpaka wanafikia hatua ya kuwaua hao foreigners investors. Da, I say ni kitu ambacho kiukweli kinaumiza sana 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 na sana. Raia wengi wa uko nchini Afrika Kusini, not wengi kumradhi, raia wachache ambao I don't know nini kipo kichwani mwao, wameamua kuvamia maduka ya wale watu ambao walikuwa wameinvest huko nchini Afrika Kusini ambao sio Afrika Kusini, na kuvamia miradi kadha wa kadha ya hao foreigners investors na kuharibu mali zao. Kwa wale ambao walikuwa wanauza magari huko nchini Afrika Kusini, wamechomewa magari yao yote moto. Pia wale watu ambao ni wezi wametumia nafasi hii kuwaibia hao foreigners investors. I don't know hasara ambayo wameingia mpaka muda huu unavyokuambia. Na huko nchini Nigeria wameamua kulipa kisasi. Wa Nigeria pia wameamua kuvamia maduka ya Shoprite huko jijini Lagos nchini Nigeria na kuamua kufanya vurugu kwa kupiga mawe na kuyafunga maduka hayo. So kisasi pia kimelipwa upande wa pili au kwa upande wa Nigeria, baada ya watu kutoka huko nchini Afrika Kusini kuwafanyia mabaya watu wenzao weusi wenzao kutoka hapa hapa barani Afrika. Pia watu kutoka huko nchini Nigeria wameamua kulipa kisasi. Sasa visasi hivi vikiamua kulipwa, nadhani machafuko yatatokea Afrika nzima kwa ujumla. So jamani, tuseme no kwa ubaguzi ambao unaendelea huko nchini Afrika Kusini. Wasanii wengi sana wamepaza sauti zao, na nilikuwa napata mashaka sana kuhusiana na chuo ambacho anamiliki mwenzangu huyu kutoka nchini Uganda, ndugu yangu Zari the Boss Lady. You know Zari the Boss Lady anamiliki right now chuo kile ambacho aliachiwa na marehemu Ivan Semwanga huko nchini Afrika Kusini. So baada ya kupata taarifa hiyo ya hayo machafuko ambayo right now inaendelea huko nchini Afrika Kusini, nikaanza kumtafuta Zari kwa tochi. Zari yuko kwenye hali gani jamani? Wasije wakawa wametupigia huko malikia wetu huyo kutoka hapa Afrika Mashariki, wakawa wamemuumiza jamani, au wamekichoma pia chuo chake. So nikawa najaribu kumsakasaka Zari, nikapata Zari kumbe yuko zake huko nchini Marekani, ashatimua mbio kitambo. E bana, isio katimua mbio, I don't know ni sababu gani hasa ambayo ilimpeleka huko nchini Marekani, lakini baada ya kwenda tu huko nchini Marekani ndo mambo yakawa sio mambo huko nchini Afrika Kusini. I don't know kama atarudi Afrika Kusini kwa muda on time, cause mambo ambayo yanaendelea huko nchini Afrika Kusini hali si shwari kabisa, na amekuwa mmoja kati ya watu ambao wanaposti sana kuanzia videos ambazo zinaonyesha huo ubaguzi kutoka huko nchini Afrika Kusini, pia picha anaposti sana na kuinsist kwamba South Africa waache ubaguzi. Jamani, tuseme no kwa ubaguzi ambao unaendelea huko nchini Afrika Kusini, sio kitu kizuri kwa kweli. Sio tu Zari the Boss Lady, wasanii kadha wa kadha wameposti posti kupitia Instagram page zao, wamepaza sauti zao kusema no kwa ubaguzi ambao right now huko nchini Afrika Kusini. Na msanii kama Burna Boy, jamaa waga ni wale watu ambao ni short temper, yani ana hasira za karibu sana. Nakumbuka alishawahi kumpiga shabiki mmoja teke baada ya shabiki kujaribu kumvua kiatu, so ana hasira za karibu sana jamaa. Ameamua kumtukana aka yule rapper kutoka huko nchini Marekani. Pia ameamua kusema kwamba hata kanyaga kwenye ardhi ya South Africa maybe mpaka pale watakaporekebisha au serikali ya nchini humo itakaporekebisha sheria zao na mambo yaende sawa kama ambavyo inatakiwa kwenda. Na amedai kwamba tangu mwaka 2017 hajawahi kukanyaga kabisa nchini Afrika Kusini na hata kanyaga mpaka pale serikali ya nchini humo itakapoweka mambo yawe sawa. As I told you before, nilikuwa najaribu kumsakasaka Zari the Boss Lady nione mama yuko wapi, Mama yuko hai, mama au tayari amekushapigwa na vitu kama hivyo. Unajua mimi ni mtu ambaye nina upendo sana na ndugu zangu wote kutoka hapa barani Afrika. So baada ya kusikia machafuko huko nchini Afrika Kusini, nikajaribu kumsakasaka kwa tochi nione Zari the Boss Lady yuko wapi, au naye tayari amekusha kula virungu huko nchini Afrika Kusini. As I told you before, nikakuta Zari the Boss Lady kumbe kashatimua nduki, yuko huko nchini Marekani. Na nataka kujuza tu kwamba Diamond Platnumz alikuwa tayari huko nchini Marekani. So Zari the Boss Lady pia akienda huko nchini Marekani, sehemu ambayo Diamond Platnumz yupo. Zari yupo maeneo ya Chicago huko nchini Marekani. Kwa wale ambao tayari wakushapata nafasi ya kufika huko nchini Marekani watakuwa wanapafahamu vizuri Chicago pale, na Diamond Platnumz yuko maeneo ya New York huko huko nchini Marekani, na sio umbali mrefu sana, ni kilomita 1270.4. Ni kilomita 1270.4 kutoka Chicago mpaka huko New York nchini Marekani. So wote wako nchini Marekani. Ebane Zari, lini utarudi nchini Afrika Kusini? Na baadhi ya watu baada ya kuona umbali sio mkubwa kihivyo kutoka New York mpaka Chicago ambako Zari the Boss Lady yupo, wakaona tukae makini, sema tumekosa kabisa mtu ambaye ni mtaalamu wa mambo kutoka huko nchini Marekani. Kamera zake kidogo ziwe on kwa watu waangalie kwa umakini wa hali ya juu, wasije wakapasha kiporo. As I told you before, kiporo huwa akihitaji moto mwingi kupasha, ni moto kidogo tu basi kiporo kinapashwa na kinakuwa vizuri kabisa kupita maelezo. Sio kama unavyotaka kupika maybe wali kwa mara ya kwanza kabisa, lakini kiporo ni moto mdogo tu unakipasha. So wawili hao wanahitaji ulinzi wa hali ya juu, na mjue vizuri Diamond Platnumz wasije wakapasha kiporo then mambo kwa Tanasha Donna Oketch yakaharibika. Kutoka Chicago mpaka New York unatumia masaa 12 na dakika 20 kufika. As I told you before ni kilomita 1270.4. So ukipana ungo ni dakika 0 tu unafika Chicago nchini Marekani. Huko huko unatoka New York unafika Chicago huko huko nchini Marekani. Sababu kubwa ya Zari the Boss Lady kwenda huko nchini Marekani nini? Hatujajua up to now. Je, amekimbia machafuko ambayo right now yako huko nchini Afrika Kusini au kuna kitu gani hasa kinaendelea? We don't know. E bana, sisi kama watu kutoka barani Afrika tusicheke kwa haya ambayo yanaendelea huko nchini Afrika Kusini. That's why tunaona wasanii wengi wanapaza sauti zao. Davido huwezi amini amefikia hatua mpaka ya kumunfollow kabisa AKA. I don't know kwa nini anafanya hivyo, maybe ni kutokana na AKA kutopaza sauti yake, pia kuzuia ubaguzi huu ambao unaendelea huko nchini Afrika Kusini. Unajua AKA nimepitia ile Instagram page yake, sijaona kabisa kama kuna kitu chochote kile ambacho amepost kuhusiana na hayo mambo ambayo right now anatokea huko nchini Afrika Kusini. Jamaa naye pia amekausha tu. That's why wasanii wengi sana kutoka hapa barani Afrika wamechafukwa na kumtukana jamaa. Harmonize pia aliposti posti moja kupitia Instagram page yake na kuandika no no no, this is not good, South Africa, the world is watching you, we are one, kwamba no no no, hii sio fair kabisa wa South Africa, sio vizuri jamani, lakini ukweli sio vizuri kabisa. Unaanzaje kumuua Mwafrika mwenzako kisa tu eti amekuja kuinvest kwenye nchi yako? Da, sio kitu kizuri kwa kweli, na mimi nawasihi wananchi kutoka huko South Africa, na imani kabisa mnanisikia cause mimi wanasikika kwenye nchi zote kabisa. Nawasihi viongozi kutoka huko nchini Afrika Kusini mfanye ili jambo liishe kwa haraka, then amani endelee kutawala hapa barani Afrika. Sisi kama watu kutoka barani Afrika ni wamoja. Kama nyinyi wenzetu kutoka nchini Afrika Kusini mnatufanyia hivi, mtu mwingine kutoka maybe huko nchini Ureno atatufanyiaje? So turekebishe ya mambo yawe sawa, na nitegemee kumuona ndugu yangu Zari the Boss Lady akirejea nchini Afrika Kusini akiwa salama salmini kabisa. Kama mambo yatakuwa shwari, basi mimi naomba nimshauri tu Zari the Boss Lady aendelee kukaa huko nchini Marekani pamoja na Diamond Platnumz, ikiwezekana amfuate kabisa Diamond Platnumz, atoke Chicago aende New York kwa Diamond Platnumz, wakae kabisa huko mpaka pale hali itakapokuwa shwari au huko nchini Afrika Kusini, basi naweza kumshauri arudi. Ila Zari kweli yuko nchini Marekani. How about watoto wetu? Namzungumzia Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, wako salama jamani? Du. How about watoto wa Zari pia wako salama? Ndugu yangu wewe ambaye unakaa huko nchini Afrika Kusini, right now nipende kuchukua nafasi hii kukuombea kwa Mwenyezi Mungu akuepushe na hili jambo ambalo linaendelea huko nchini Afrika Kusini, ubaguzi ambao right now umeshika hatamu. Kiukweli tunapaswa sisi kama watu kutoka barani Afrika tukipinge kwa umoja, yani tukipinge kwa umoja, sio mtu mmoja mmoja, no, tukipinge kwa umoja kabisa. Wasanii wengi sana kama nilivyotangulia kuambia hapo awali wamepaza sauti zao kupitia mitandao ya kijamii. Msanii kama Tiwa pia ameliongelea hilo, msanii kama Davido, msanii kama Wizkid, msanii kama Harmonize, msanii kama nani na wasanii wengi tu kutoka hapa barani Afrika. Naomba nisiongee sana cause nikiongea sana naweza nikaharibu hali ya hewa. Unaonaje kwa hayo mambo ambayo right now yanatokea huko nchini Afrika Kusini? Je, ni sawa au wanazingua? Niachie maoni yako. Langu jina au Behind the MIC, ndiko nimesimama mtu mzima mwenye Middlesimba MIDDL3DD3 Simba yangu jikabisa nsioze. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii, tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.